Gharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wajua, mipango ya Mungu huwa si sawa na yetu, na wala njia zake si kama zetu, na wakati wake wa kutenda si wakati wetu. Na ninataka tu nilihisi tu kwamba ninahitaji kuwahimiza kwamba Mungu ndiye jibu kwako na neno lake ndilo jibu kwako. Haihusu tu kumwambia Mungu akusaidie, ni kuhusu kusoma neno lake, kwa sababu ikiwa hujui neno la Mungu, basi hujui njia za Mungu. Naye Yesu alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba yangu ila kupitia kwangu. Na kwa kweli, kwa muda wa miaka 35 ya kusoma neno la Mungu kwa uaminifu, nimegundua kuwa Biblia kwa uhakika ina suluhu kwa kila tatizo tulilo nalo. Ikiwa hupendi maisha yako na hupendi ratiba yako, wewe ndiye uliyeunda ratiba hiyo na ni wewe pekee unayeweza kuibadilisha. Udhibiti wa hasira. Basi ninajua nyinyi nyote mnaonekana wazuri, siwezi kudhani kwamba yote kati yenu na tatizo la hasira, lakini mimi zamani nilikuwa na tatizo hilo. Na ninafikiri kuwa wakati mwingi huwa hata hatujui kile kinatukasirisha au kile tunachofikiri tunakasirikia sio hasa kile kinachotutia hasira. Na kwa hivyo katika vipindi viwili vijavyo tutajaribu kupambanua jambo hili na kulizamia zaidi, kutambua kinachoendelea, kugundua mizizi hasa ya matunda maovu na kumruhusu Mungu atusaidie kuyaondoa kabisa. Amen. Na jana jioni nilifundisha kuhusu maisha ya ndani ya mtu, na hivyo nilikuwa nazungumza kuhusu jinsi tunavyoweza kuwa kitu kimoja kwa upande mmoja na kitu kingine tofauti kabisa katika upande mwingine. Kwa hivyo watu wengi wanajaribu kuwa waaminifu katika jamii, wanajaribu kuwa waaminifu katika mahusiano, hata katika mahusiano yao na Mungu. Na kama nilivyosema jana jioni, unaweza kuvalia vizuri na uende kanisani na uonekane wa kupendeza sana, lakini hilo halisemi chochote kuhusu kinachoendelea ndani yako. Na kwa hivyo ikiwa una hasira ndani yako, hata ikiwa huwezi hata watu wengine wana hasira hivi kwamba hata wajui kwamba hilo ni tatizo lao. Yaani nilisikia hadithi wiki jana tu. Mnaweza kuwa mnafahamu Mercy Ministries na sisi ni wadhamini wao na tulijenga nyumba kule St. Louis, na kwa hivyo nilihudhuria sherehe zao za kumbukumbu za miaka 10. Na kulikuwa na msichana pale aliyetoa ushuhuda na alisema, babangu alijitia kitanzi nilipokuwa barubaru na sikuonekana kuweza kulainishwa vyema baada ya hayo, na alisema nilianza kunywa pombe, nilianza kutumia dawa kwa wingi, maisha yangu yalikuwa yamevurugika kabisa. Alikuwa anasambaratika tu, hivyo akaingia katika huduma za Mercy Home Ministries ili kujaribu kupata usaidizi. Na mojawapo wa mambo aliyogundua kwa mara ya kwanza alipokuwa pale ni kwamba matatizo yake yalianza mara tu babake alipojitia kitanzi, na hakugundua hivyo, lakini alikasirishwa na kitendo hicho kwa kuwa babake aliaga na kuacha familia yake. Na kwa hivyo hangeweza kuimarika, hangeweza kukoma kunywa pombe, hangekoma kutumia dawa za kulevya hadi pale hasira yake ingepotea. Na ninafikiri kuwa kuna watu wengi walio na matatizo ya dawa za kulevya, kila aina ya matatizo mbalimbali, na hakika chanzo haswa cha tatizo ni kwamba ndani yake anamkasirikia Mungu kwa vile maisha yake hayajakuwa mazuri. Anamkasirikia mtu ambaye amemuumiza au kukosa kutimiza matarajio yake. Au pia mtu anaweza kujichukia kwa sababu ya kitu alifanya au alikosa kufanya. Jioni hii nitawaambia kidogo kuhusu familia na haswa kumhusu mamangu. Aliishia kuwa na ugonjwa wa kiakili maishani mwake, na ninajua ilijikita katika hasira aliyokuwa nayo kwake binafsi na hatia aliyokuwa nayo kwa sababu hakufanya lolote kuhusiana na yale babangu alikuwa ananifanyia. Alikuwa anamuogopa, akamruhusu kufanya hivyo. Kisingizio chake kikawa ni woga. Lakini unajua nini? Hata tunapotoa visingizio vinavyoonekana vyema, ikiwa tunajua kwamba tunapaswa kufanya jambo na hatulifanyi, kutakuja wakati fulani tutakapohisi kuwa ni hatia kwa kukosa kulifanya. Wangapi wenu mko pamoja nami na mnaelewa ninayosema jioni hii? Kwa hivyo, hii itakuwa kama sehemu ndogo ya somo la kisaikolojia jioni ya leo. Jioni ya leo utaketi kwenye kiti cha Joyce na tutapata muda wa saa moja ya mashauri hapa ambaye angekugharimu shilingi 12,500 ikiwa ungeutafuta kwingineko. Kwa hivyo natumai utatoa aina hiyo ya sadaka kwa kuwa itakuwa sawa. Hasira ni jambo hatari sana na hukaribiana sana na hatari. Hata herufi zao hukaribiana sana kimaendelezo, kutoka hasira hadi hatari. Hasira ni hali ambapo ulimi hufanya kazi kwa haraka kuliko akili. Kwa mujibu wa Benjamin Franklin, chochote kianzapo kwenye hasira huishia katika aibu. Pia alisema hasira haitokei bila sababu, lakini sababu ya kuwepo kwake ni nadra kuwa njema. Siku moja dada fulani alikuja katika mahubiri ya Billy Sunday na kujaribu kufanya kukasirika kwake kuonekana kuwa halali. Kukasirika kwangu si kubaya, alisema, huwa nalipuka tu na kisha inasikika kila mahali. Benjamin alisema hivyo ndivyo mfiatuko wa risasi pia huwa, na hebu tafakari maangamizi yanayofuata. Jambo ambalo nilidhani ni jema sana. Wakati Abraham Lincoln alilazimika kumwandikia barua mtu aliyemkosea, alizoea kuandika barua mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ya kudhihaki kwa hiari. Kisha baada ya kuondoa hisia hizo kwenye mifumo ya mwili wake, angerarua barua hiyo na kuandika ya pili. Hii ilikuwa makinifu na yenye siri na ya kumcha Mungu. Na nilifikiri kuhusu hayo na nilifikiri, unajua nini, ukisoma Zaburi utaona kwamba Daudi aliruhusu hisia zake zidhihirike. Alikuwa anamueleza Mungu ukweli kuhusu namna alivyohisi akiwa na hasira. Ikiwa alikuwa anaumia, ikiwa alichanganyikiwa, ikiwa alihisi kana kwamba Mungu alimwacha, ikiwa hakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Hakuzishikilia hisia zake, alionyesha hisia hizo, lakini kwa kuzielekeza kwa mtu anayefaa. Na ninafikiri kuwa watu wengi, ikiwa wangeweza kushauriana na Mungu juu ya mambo, wangeweza kuondokana nayo na kamwe hayangekuwa tatizo kwao maisha yao yote. Na hivyo tunataka kuangalia mambo mengine tofauti kabisa, na natumai kuwa itakusaidia na ni jambo utakalolifurahia. Takwimu za hasira. Mmoja kati ya Waamerika watano ana tatizo la kudhibiti hasira. Usajili kwenye madarasa ya kufunza namna ya kudhibiti hasira, iwe ni amri ya koti au uamuzi wa hiari, umeongezeka. Umeongezeka sana. Hasira za njiani zimeongezeka katika kipindi cha miaka michache iliyopita. Katika taifa zima, hitaji liko juu sana la wataalamu wanaotoa ushauri juu ya udhibiti wa hasira. Jioni ya leo nitafanya kazi kama mshauri juu ya udhibiti wa hasira. Hilo ni jambo la kupendeza, sio? Kwa kusema ukweli, Roho Mtakatifu ndiye mshauri wetu juu ya udhibiti wa hasira. Na si lazima uende, yani unaweza tu kwenda ikiwa unataka kutumia pesa zako. Sitaliandika, lakini hupasi kwenda kwa mtu ili akuambie namna ya kushughulikia hasira zako. Ni wazi hapa kwenye kitabu. Na jambo jema kuhusu kwenda kwa Mungu ni kwamba atakupa usaidizi unaohitaji ili kuondoa hasira. Ukienda kwingineko unaweza kupata maelekezo tu, bali sio usaidizi. Mungu anataka kukusaidia. Hivyo hamna washauri wa kutosha wanaoweza kuwashughulikia watu wote wanaotaka kujiunga na masomo yao. Jarida la Newsweek lilisema kuwa watu hawa wanakuja wakiwa halaiki kutafuta usaidizi. Sasa wajua kuna sababu nyingi zinazosababisha hasira hizi na tutazijadili sana siku za wikendi. Mmojawapo ya sababu zinazosababisha watu kuwa na hasira ni mafadhaiko yote ambayo wanapitia. Wangapi wenu mnahisi kuwa mna mfadhaiko mwingi sana maishani zaidi ya kiwango unachoweza kushughulikia? Ikiwa hupendi maisha yako na hupendi mpango wako, wewe ndiwe uliyeunda mpango huo na ni wewe peke yake unayeweza kuibadilisha. Tazama, huna furaha kuhusu hilo? Nisaidie Yesu. Waona, ili tuwe huru kutokana na chochote, tunalazimika kukabili ukweli. Na kulaumiana na kutoa vijisababu hakuwezi kutusaidia kubadilisha chochote. Hivyo hebu niwaambie kile Mungu aliniambia. Ikiwa hupendi ratiba yako, wewe ndiye uliyeiunda, ni wewe pekee unayeweza kuibadilisha. Pengine nafaa kujaribu. Wajua, ninapata, sijui kama ni jambo tu la Houston au la, lakini nalazimika kusema mambo fulani mara tatu ili kueleweka. Kwa kweli ninalazimika kufanya hivyo kila mahali. Tazama, tunafikiri kuwa kila kitu hulazimishwa kwetu, na kisha tunawakasirikia watu wote ambao tunafikiri kuwa wanatulazimisha kufanya mambo haya yote. Na ukweli ni kwamba hakuna kinachotuzuia kusema la. Sasa tayari nimesema mambo ya kutosha kubadili maisha yako ikiwa hayo ndiyo unayoyahitaji. Basi ni nini kinachotuzuia kusema la?
Hatutaki watu watukasirikie. Na unajua nini? Watu ambao unalazimika kuwaruhusu kudhibiti maisha yako ndiposa urafiki wenu udumu, ni mtu ambaye utampoteza na atakosa kufikia matarajio yako. Ninapenda haya katika kujadili hasira. Dallas Willard ambaye ni profesa na mwanafalsafa mcha Mungu anatoa ujelezi pambanufu. Anasema kuwa hasira ni hisia zinazotuteka mwilini. Wangapi wanaweza kuhisi hasira zinapowashika? Wajua wanasema hasira huanzia mahali hapa chini na unaweza, ni vyema uiwahi kabla ifike mdomoni mwako. Ni hisia zinazotuteka mwilini na wakati huo huo kutufanya tukorofishane na hata kuwaumiza wale ambao wamekandamiza matakwa yetu na kuvurugana na maisha yetu. Sasa sikiliza haya. Willard anahoji kuwa hasira hutumika mara nyingi kuwafanya watu wengine wabadilishe mienendo yao. Kwa kufanya hivyo, hudhibiti matakwa yao ambayo huwasababishia hasira. Hivyo, hasira zangu huchangia hasira zako, na hivyo tunazunguka hivyo bila kufikia kikomo. Amen. Sawa, hakuna kitu bora kuliko amani. Wajua hivyo? Kwa kweli, amani huwa sawa na nguvu maishani. Ikiwa unataka kuwa na nguvu maishani mwako na nishati zaidi maishani mwako, huwezi kuwa na hasira. Na wajua wangapi wenu wamekuwa na nafasi ya nuwai za kuwa na hasira katika siku 7 zilizopita? Mimi pia. Mimi pia. Nitakwambia jambo, Dave anapenda karatasi za kusafisha. Kwanza kabisa napenda sana karatasi hizi. Anataka kusafisha vyombo kwa kutumia karatasi hizi. Yaani, kila kitu anafanya kwa kutumia karatasi hizi. Lakini wakati mwingine anapenda kwa mfano, ataziweka mezani na kusema atazitumia tena baada ya dakika moja. Basi sipendi sasa si chafu, zinaweza tu kutupwa. Na hivyo au ikiwa atavuta moja kupita kiasi, wajua anapenda kutunza vitu, kwa hivyo hataki kuitumia vibaya, kwa hivyo atazifungua kwenye kaunta. Lakini sipendi vitu vikiwekwa kwenye kaunta, kwa hivyo nena na kuzikusanya na kuzitupa kwenye biwi la taka. Na hivyo inakuwa, alisema, ikiwa utaweka chochote hapa chini kwa muda wa sekunde 2 utakuwa umekipoteza kwa kweli. Hivyo jioni nyingine alikuwa tayari kwenda hadi afisini kwake na nafasi pale kidogo ya kutazama mambo yake ya spoti usiku, huku mimi ninafanya mambo yangu. Na wajua, kadri unavyozeeka ndivyo mnavyofurahia kumpa mwenzako muda. Sijui nyinyi watu mnapendezwa sana na jambo hilo. Wajua, wakati bado mmeoana, wajua huwa mnataka kuwa pamoja kila sekunde. Basi bila shaka mtakuja kuachana na hayo, lakini hilo si jambo baya. Hivyo tunayo mahusiano ya ajabu, tunaendelea vyema, lakini tunahitaji muda wa kibinafsi. Wajua, unapaswa kugundua kuwa tumekuwa tukifanya kazi pamoja sasa kwa muda wa miaka 30 na kana kwamba hata hivyo anajitayarisha kwenda afisini na kuna hizi karatasi zake za kusafisha ameweka kwenye kaunta, na ninamuuliza, kwa nini umeweka zile pale? Yeye alijibu, nimeziweka pale kwa vile nitashuka chini. Nilisema, sasa subiri kidogo kwa vile ninataka kaunta zangu ziwe nadhifu. Hivyo nikasema, kwa nini unaweka karatasi hizi kwenye kaunta hadi utakaposhuka chini wakati wa kulala? Kwa nini basi usizitoe kwenye kibunda chake? Alisema, kwa sababu ninazitaka ziwe hapo. Nilisema, mimi sizitaki hapo. Yeye alisema, ninazitaka ziwe hapo. Nilimuuliza, kwa nini unataka ziwe hapo? Alikwenda hadi zilipokuwa akazikunja na kusema, hivyo ni sawa, ninapanda nazo juu. Alisema, sitarajii kuulizwa maswali kuhusiana na karatasi za kusafisha. Lakini hoja ni kwamba miaka 25 iliyopita ningekasirika sana. Sasa wangapi wenu mnakasirishwa na mambo ya kipumbavu? Sawa, pengine wewe sio aina ya mtu ambaye hatakasirika njiani. Pengine kuna mtu anayetazama kupitia kwenye runinga ambaye anaweza kuwa mtu aina hiyo. Lakini nitachukulia kwamba si mmoja wenu, kwa vile sote tuko hapa kwa ajili ya maombi jioni ya leo.
Lakini unaweza kuwa na hatia kidogo juu ya kuwa na hasira kuhusu kile Biblia inataja kama migogoro ya kijinga, takataka isiyokuwa na maana wala isiyosaidia kuhusu maswali ya kipumbavu. Na ikiwa unafikiri hayo hayako kwenye Biblia, ni Timotheo wa pili 2:23. Ninapofikiri, na ninataka mfikiri barabara pamoja nami, ninapofikiri kuhusu siku na miaka ya maisha yangu ambayo nilipoteza nikiwa na hasira kuhusu mambo ambayo hayakuwa na maana, nikijaribu kuwadhibiti watu ambao singeweza kuwadhibiti. Ninaweza kukuambia kuwa kujaribu kuendesha dunia ni kazi ngumu. Yaani itakuchosha tu kabisa. Hasira, Wagiriki wanasema, kamusi ya Wagiriki ya Vine inasema hasira ndiyo hamu au shauku thabiti zaidi. Ni hasira, kulipiza kisasi na kinyongo. Hasira huanza na hisia na inaweza, japo si lazima, lakini inaweza kuendelea na kutokea katika maneno au matendo. Na sikuwa na mzaha niliposema kuwa unaweza ukahisi hasira na kuchanganyikiwa. Huanza hapa chini katika kina cha roho zetu, na unaweza haswa kuhisi ikikua na kuwa kubwa na kuinuka na kuinuka na kuinuka. Na sikufanya mzaha niliposema unahitaji kufanya jambo kuhusiana na swala hilo kabla halijakufikia mdomoni, kwa sababu tunapoanza kuongeza maneno kwake, basi inakuwa mbaya zaidi na zaidi. Na kisha tumekuwa tunapata maneno yakiturudia. Sasa tuko katikati ya majibizano makali, na huo ndio wakati ambapo watu hufanya na kusema mambo ambayo baadaye huja kuyajutia na kutamani kuwa hawakuyasema au kufanya. Amen. Kwa hivyo nilisema inaweza kufikia matumizi ya maneno au matendo, lakini pia nataka kuongezea kwa haraka kuwa si lazima. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu si lazima tufuate kila hisia tuliyo nayo. Amen. Hasira zote hazina sifa sawa. Aina moja ina sifa ya kuchomeka tu kwa haraka na kutulia kwa haraka pia. Uko kwenye duka la mboga, mtu anakugonga na rukwama yake ya mboga na unashangaa. Unajidhibiti, unagundua kuwa ilikuwa ajali. Hivyo imepita hivyo kwa haraka. Aina nyingine ni hali tulivu na zingatifu ya kiakili ambayo mara nyingi huwa ni wazo la kulipiza kisasi. Sasa hii ndiyo aina inayoweza kukita mizizi ndani yako au yangu, kwa sababu huwa tunawaza tena na tena na tena kuhusu vitu ambavyo watu wengine wametukosea. Na wajua, kadri tunavyofikiri kuhusu jambo ndivyo inavyokuwa kupita kiasi, hadi kwa ghafla jambo hili ambalo halikupaswa kuwa hivi linakuwa kubwa sana, kama mlima mkubwa maishani mwetu, na inaweza kuwa jambo la kiudhibiti maishani mwetu. Nitawaambia kuhusu uamuzi nilioufanya na inafanikiwa vyema kwangu. Sina miaka mingi niliyosalia nayo maishani hivi kwamba nipoteze mwaka mwingine nikiwa na hasira. Pengine una umri wa miaka 20 na kitu na unafikiri kuwa una miaka zaidi ya kupoteza ukiwa na hasira. Lakini fikiapo wakati mtafika umri wangu, na hatutalizungumzia jioni hii, kufikia wakati huo hutahisi kwamba una muda mwingine wa kupoteza. Hivyo jioni hii nitakuuliza kwamba ushughulikie hisia hizi za hasira. Mruhusu Mungu akusaidie kukabiliana na hisia za hasira, sio tu kuondoa hasira zilizosalia ndani yako kutokana na mambo ya kale yaliyokupata, lakini kujifunza kwamba tunaishi katika jamii ambayo ina fujo na hasira, na kwamba tuko duniani na wala sio sehemu ya fujo hii, na tunahitaji kuwa mfano mwema kwa watu wengine, sio tu kuwa pale duniani tukifanya mambo jinsi tu wanavyofanya. Usiweke kibandiko cha kuwa Mkristo kwenye gari lako. Ikiwa hutajifanya kama Mkristo unapoendesha gari. Amen. Na kisha kuna aina ya hasira ambayo huchochewa ili kuchukua hatua. Yaani mtu mwenye hasira huchukua hatua kwa maneno au kimwili kwa kuchochewa na hasira. Hasira huweza kujidhihirisha kupitia kwa upigaji kelele, kugonga, kuvunja, kutupa vitu, kudhuru kiini hasa cha hasira, kusuta na kujiondoa. Hilo ndilo lilikuwa mojawapo ya mambo niliyoyapenda. Ikiwa ningekasirika, sitakwenda nawe chumbani. Afadhali ningetoka kwenye nyumba kupitia lango kuu, nitembee kwenye mji na nirudi ndani ya nyumba kupitia kwa mlango wa nyuma, niingie jikoni bila kuingia nyumbani kupitia pale chumbani uliko. Amen. Ikiwa nimekukasirikia, usiniguse kitandani. Nitalala ukingoni mwa godoro alimradi hujanigusa. Sitakuomba unifanyie chochote. Basi hebu niwaulize swali, tunawaumiza kina nani? Alikuwa na blanketi nami nilipigwa na baridi usiku mzima. Alikuwa na televisheni nami nilikuwa katika chumba tofauti nikinung'unika, nikiketi sakafuni mwa bafu nikilia. Ni jambo la kijinga sana ukilitafakari kwa kina. Na wajua baadhi ya haya yanachekesha, lakini ninataka myatilie maanani jioni ya leo, kwa sababu ninakwambia hasira inasambaratisha maisha ya watu na hata kusambaratisha afya zao. Nina uhakika ikiwa tulikuwa na muda ambao sidhani tungemwomba Daktari Paul kuja hapa na kuambia kile hasira hufanyia afya yako, na naweza kuambia kuwa si vizuri kiafya kuwa na hasira. Hakuna kusema jinsi inavyochukua nguvu nyingi kufanya zoezi moja nzuri na kujaribu kulisahau. Je, mnajua mazoezi ni nini hapa Houston? Wakati mwingine hasira hupelekea katika kukejeli au kumfedhehesha mtu mwingine au kuwasumbua kwa madhumuni ya kuwakandamiza. Na wajua, mara nyingi huwa tunamchukia tu mtu, huwa tuna chuki iliyokita mizizi yake ndani yetu, na kwa hivyo tunafanya kile Biblia inataja kuwa ni kukwaruza kwa furaha, ambapo tunasema mambo maovu yasiyo na fadhila, uchochezi, lakini tunajifanya ni kana kwamba tunatania tu. Jamani. Nilikuwa ninakutania tu. Nilikuwa nakutania tu. Lakini mdomo huzungumza yaliyo ndani ya moyo. Amen. Tabia aina hii pia huweza kuonekana kwa mtu binafsi. Unaweza kujikasirikia na ukasema mambo ya kujidhalilisha juu yako wewe binafsi. Tulicheza gofu na jamaa mmoja wakati mmoja, na ninakumbuka kila wakati angefanya makosa, labda agonge mpira wa gofu vibaya, akose kuugonga, akose kulenga shimo, angesema pumbavu, mimi ni mpumbavu sana. Hicho ni kitendo cha kipumbavu sana. Basi tazama, alikuwa anafanya hivyo kwa vile alikuwa anajikasirikia, alikuwa amefedheheshwa kwa vile hakuwa anafanya vyema na alikuwa na hasira dhidi yake binafsi. Huwa ninawaambia watu haya kote ulimwenguni na nitawaambia jioni ya leo, usiwahi sema mambo ya kujidhalilisha kupitia kwa mdomo wako mwenyewe. Umeumbwa kwa namna ya kipekee kwa mikono ya Mungu. Mungu anakupenda. Pia alikuumba kwa namna ya kipekee. Unafanya makosa kama ambavyo sote hufanya. Ninakosea, unakosea. Lakini kuna mengi zaidi ambayo ni sawa kwako ikilinganishwa na yale ambayo si sawa. Amen. Wajua, babangu angemchapa, kumzaba kofi mamangu, au mara nyingine kuja nyumbani akiwa amelewa siku za Jumamosi na kumpiga mamangu. Alikuwa anapenda kupiga kelele na kupiga kite na kuweka ngumi yake usoni pako kana kwamba angekupiga. Nilichukia hayo. Nilichukia. Na hata sasa huwa sihisi vyema wakati mtu anampiga mwenzake kofi nikimtazama, kwa vile bado nachukia kitendo hicho wakati huu wote. Na hivyo huwa nina, kwa mfano, ikiwa mtu ananisumbua huwa sitaki kumuona. Na babangu alikuwa mjeuri, lakini unajua tatizo lake haswa lilikuwa nini? Alikuwa anajichukia. Alifahamu kuwa tabia yake ilikuwa mbovu. Alikuwa anajua kuwa alikuwa anafanya mambo mengi ambayo si mazuri. Lakini badala ya kuyawajibikia na kutafuta usaidizi aliyohitaji, alikuwa anamlaumu kila mtu ulimwenguni. Kila mtu aliyemwona alikuwa na kasoro fulani. Na ikiwa unakabiliana na mtu maishani mwako ambaye anamkosoa kila mtu duniani, basi kuna uwezekano mkubwa wa mtu kama huyo kuwa ana tatizo la kuwa na hatia ndani yake kuhusu jambo analofanya. Badala ya kukabiliana nalo, wanaielekeza hasira zao kwa watu wengine.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.